Hiyo ni Wakabet. Sasa kwenye E-News Big Stories leo tunaye Mandojo. Tutapiga naye story nyingi sana kwenye E-News na ametuambia vitu vingi, lakini kikubwa ni kuhusiana na ukaribu wa Domokaya na TID. Yeye ametuambia kwamba kabla yake yeye na Domokaya TID alikuwepo, kwa hiyo yeye urafiki wao huo ni wa siku nyingi na wala hauonei shida. Lakini ametueleza kwa nini yeye na Domokaya siku hizi wanaonekana kama hawako karibu, design fulani hivi kama ishu zao zimekufa. Amesema kwamba kuna kazi zinazokuja. Huyo hapo Mandojo kwenye E-News.
Kwa sababu watu wengi wanafikiri hivyo, lakini hii ni project yangu ya solo as a solo, na hiyo ilikuwa ni dream yetu sisi wote wawili kama Mandojo na Domokaya, kila mmoja kuwa na solo project, na baadaye tunaweza tukawa na ile sasa ya Mandojo na Domokaya, lakini hii ni kwa ajili ya solo artist, solo project ya kwangu. Na ndio maana unaona nilianza na Cheche, sasa hivi tumekuja na Chacha.
Kwani ukitoa kolabo ukawa umemshirikisha Domokaya haiwezekani, yani kwamba isiwe ya kundi, iwe ni nyimbo yako kama solo, lakini uliomshirikisha ni
Ya, inawezekana na itakuwepo kwenye albamu yangu, itakuwepo nyimbo ambayo nimemshirikisha Domokaya, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia kwenye albamu yake kuna nyimbo ambayo kanishirikisha. Ya, kwa hiyo itakuwepo na inawezekana kwa sababu Domokaya bado ni mdogo wangu na bado tunashirikiana kwenye mambo mengi. Yes.
Kwa sasa hivi bado haijapatikana nyimbo ambayo unahisi kwamba anaweza akafiti.
Kuna kazi nyingi. Domokaya anaweza kafiti popote. Unajua kuna kazi ambayo nategemea kufanya naye na atakuwepo kwenye albamu yangu. Kwa hiyo nafikiri watu wataisikia na wataona jinsi gani ilivyofiti, na kwa sababu wanajua combination yangu mimi na Domokaya inavyokuwa. Kwa hiyo naamini kabisa kitakuwa kitu kikubwa kama kawaida yetu, kwa sababu hatujawahi kuwaangusha. Kama Domokaya na TID ni watu ambao wamekuwa pamoja mtaani, wanajuana muda mrefu, au sio? Kwa hiyo ni marafiki. Domokaya na TID wamejuana kabla mimi sijamjua TID wala sijamjua Domo. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana muda mrefu. Kwa hiyo kuwaona wana bank pamoja au wana share vitu pamoja sio kitu kibaya, kwa sababu ni marafiki wa muda mrefu, wamekuwa pamoja mtaani Kinondoni. Yes, yeah.
Hauhisi kwamba ile inaweza ikasaidia au ikasababisha kuendelea kuwavunja nyie kutokuendelea kuwa marafiki?
Hapana, hapana, sidhani kama inaweza katuvunja, kwa sababu unajua kuna mazingira ya urafiki, kuna mazingira ya kazi. Sawa. Inawezekana kabisa mimi nikawa na rafiki yangu Chege, lakini Domokaya akawa sio rafiki yake Chege. Ni sawa sana kama hivi alivyokuwa Domokaya rafiki yake TID, lakini inawezekana mimi sio rafiki yangu TID. Kwa hiyo hata kama tunajuana, kwa hiyo sio kitu kibaya. Kila mtu anakuwa na marafiki wake na anafanya vitu anavyovitaka yeye.
Na urafiki wake na TID hauwezi kuharibu kazi yenu, kwamba hamwezi kukaa mkapanga kwa sababu muda wote mshikaji ana hang na huyu
Hauwezi kuharibu, na ndio maana unaona kuna kazi tumefanya Mandojo, Domokaya na TID. TID pia mimi ni rafiki yangu.
ambayo imeshatoka.
Bado haijatoka.
Ninachotaka kufahamu Mandojo pia ni kwamba sasa hivi unaonekana umerudi kisasa zaidi, ngoma ambazo unaziachia, videos, the way ulivyojipanga. Hii inadhihirisha kwamba umeamua kwenda na kasi ya upepo wa sasa hivi na kubadilisha ile hali yako ambayo ulikuwa nayo zamani, au ni kwa game linakupeleka tu?
Ya, kiukweli kabisa nimekuja kisasa kabisa, kwa sababu unajua ukitaka kufanya kitu chochote kizuri lazima uangalie watu wanahitaji nini kwa muda gani. Ya, kwa hiyo sasa hivi kiukweli ujio wangu unaona kabisa nimeenda nao sawa kabisa wadogo zangu, kwa sababu nimeleta muziki unataka ufanye hivyo.
Muziki unataka ufanye hivyo.
Kwa hiyo lazima nije kisasa ili fans wangu waendelee kuenjoy na kupata fans wengine, hasa hawa fans wa kizazi hichi kipya. Kwa hiyo ndio maana unaona niko kisasa. Hata show zangu kiukweli sasa hivi mtu akibahatika kuona show ya Mandojo sasa hivi lazima ashangae, kwa sababu nimekuja tofauti. Show zimekuwa professional kabisa. Zamani tulikuwa tunafanya show bila kuzipanga, show tulikuwa tunafanya zile za kuchukuana za freestyle. Lakini sasa hivi show za Mandojo zinazokuja ni professional show.
Hii inakukosti kwa namna yoyote ile, labda kuna ugumu ambao unaupata kama vile unaona ndo unaanza game kwa sababu zamani ilikuwa naenda pisipisi, au unaona normal tu?
Ya, inanikosti kwa maana ya uwekezaji, kwa sababu kiukweli sasa hivi mziki ni biashara kubwa. Na kama biashara kubwa yoyote, kama hujawekeza sana, hiyo sio biashara. Mtu kama Chege ni mtu ambaye tunashirikiana kwenye mambo mengi.
Mashauzi.
Pamoja na Dada Isha wote. Kiukweli sijawalipa kusema labda kwamba nimempa Chege shika hela fulani. Hapana, kiukweli sija wala Isha. Ya, ni katika kusaidiana katika kazi. Kuna vitu vingi sisi tunalipana kwenye vitu vingi sana. Sio lazima nimlipe labda bwana tufanye nyimbo chukua milioni 2 au milioni 3 hiyo. Hapana, kuna vitu vingi tunashirikiana.
Kwa hiyo hiyo haikupi.
Chege kuna kazi yake nzuri sana inakuja mpya ambaye naye kanishirikisha.
Kwa hiyo hii haikupi shida kwenye upande wa wasanii kwa sababu una uwezo wa kufanya kazi na msanii bila kumlipa.
Yaani siongelei kwa ujumla ya wasanii wote kwa sababu unajua kila naongea kama mimi na watu naotaka kufanya nao kazi ya wengi wao hatufanyi kazi kimalipo sana, kusema tunalipana sana, kwa sababu naamini ya malipo yanakujaga automatically tu, kwa sababu mimi siwezi, kwa thamani ya Chege alionayo kiukweli, akitaka kuapply malipo kutoka kwangu mimi sina hela ya kumlipa Chege.
Ongelea wale unaoamudu.
Chege ni msanii mkubwa Afrika, hatusemei Tanzania. Chege ni msanii mkubwa duniani kwa sababu anajulikana duniani. Ukitaka kumlipa Chege, mimi kama mimi sina hela kumlipa Chege.
Kazi ya kundi Mandojo na Domokaya tutegemee mwaka huu au bado?
Kazi ya kundi nafikiri mpaka nikimaliza project yangu hii ambayo nilionayo sasa hivi, na ndio maana nimeitolea macho. Baada ya hapo sasa ndio itakuja kazi ya kundi, kwa sababu kuna nyimbo ambazo tumeshazifanya ziko tayari.
So, hautotoa tena solo artist nyingine, ni mpaka itoke nyimbo ya kundi.
Natoa solo artist mpaka albamu yangu ikamilike itoke, ndio ya kwenye kundi sasa.
Alafu ndio turudi kwenye kundi. Tutaangalia.
Yeye tutaangalia sasa jinsi gani ya kuanza kutoa, kwa sababu kazi zipo na tunaendelea kufanya kazi.